KASI Media. Wow.
Wengi sana wana ma platform kule kwao, walizijaza movie zao kwao duniani nzima tukawa tunaziona. Leo ukitaka movie ya Nigeria ukiingia tu kwenye Google, ukitafuta kwenye website unazipata. Kwao ni sisi wakati wetu wa Bongo Movie sasa tuingie humu. Niwaombe kaka zangu Steve Nyerere, nimuombe kakaangu kwa dhati kabisa Ray Kigosi. Najua unapambana unatoa movie lakini zinaishia Mburahati. Hapa ndio kwenda kujitangaza kidunia sasa. Tunakwenda kujitangaza kidunia. Na hii itamsaidia hata Steve Nyerere kurudi kwenye movie. Unajua Steve Nyerere aliondoka kwenye movie kwa sababu kulikuwa hakuna platform. Mpaka umtafute muhindi aweke hela au utafute TV iweke hela. Mwanze kubageni, mwisho wa siku anakupa 15,000, milioni 15. Mtu unaenda kushoot movie kwa milioni 7, unaweza kushoot movie. Kuna mtu Bongo Movie kashoot movie kwa 8500. Nilishangaa 8500 anashoot movie na imekamilika. Nikasema hii haiwezi kuwa movie kabisa, nilikataa mimi, lakini alishoot alimaliza. Lakini baadaye nikaja kujua hatuna watu wa kuweka budget. Unashoot movie vipi kwa shilingi 8500? Location katumia ya kwake, umeme katumia ya kwake, mtaa katumia kila kitu. Nikamwambia haiwezi kuwa movie, akaambia hapana, budget. Na katika 8500 kabakiza 500 ya kumpa nauli extra mmoja alitumika. Imagine. Lakini sasa ujio wa platform kama hizi Tikfy Prime hii kwanza inakwenda kuua matatizo ya budget. Nisianze kusikia sasa hivi sasa sijui nani amedhulumiwa, nani ameshindwa, sijui nani ameshindwa kuvaa, nani ameshindwa, hii hamna. Tunakwenda kuzima ndoto au changamoto za budget. La pili, tunakwenda kujitangaza. Hapa ndio sehemu pekee sasa ya kuanza kushuti vivutio vyetu vionekane. Yaani shuti movie yako kwenye motherland, ardhi yako ya nyumbani, waone uzuri na mazuri yalikuwepo katika taifa letu. Maana yake hapo tutaua ndege wawili. Kwanza tutatangaza tasnia, lakini pia tutaitangaza nchi yetu kwa mazuri tuliokuwa nayo, kwa sababu platform iko worldwide. Na huyu Timothy, mimi niombe Mheshimiwa Rais, huyu Timothy naomba tumtazame kwa macho mawili. Tumtazame kwa macho mawili. Anapokwenda tunakwenda kuiheshimisha Bongo Movie. Na wasanii wote wa Bongo Movie, watu walikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, tuonyeshe ushirikiano kwa huyu bwana. Ameniambia anapata obstacle nyingi sana. Kuna muda anapiga simu labda ananiambia bwana, hebu nitumie story yako nikuboreshee iende kilevo ya kimataifa. Mwenzetu ameshatangulia, yuko nchi za wenzetu. Tukubali. She, ukitoka umetoka. Mimi nimetoka nimeenda Katari. Usifikiri nikienda taifa nitaangalia mpira afu nisiwashauri watu. Juzi mimi nimemshauri meneja uwanja. Na umeona nimemshauri nikamwambia usipobadilika utafukuzwa. Juzi kafukuzwa kweli. Sikabadilishwa. Nilimwambia nimekwenda Katari, huwezi kukuta uwanja unatumiwa kwa matumizi mawili. Lazima kuwe na sehemu ambayo ya kutengeneza sehemu ya entertainment na sehemu ya entertainment ya mpira, haiingiliani, haifungamani na upande wowote. Niliwahi kumwambia, nilikaa naye dakika 15 baada ya kushuka Katari, alikuja kuniomba, bwana umevionaje viwanja vya kule? Alikuwa ananiuliza. Mimi nimeenda Katari, nyie koteni kuna mtu kaenda Katari hapa kwa kombe la dunia? Hapa meza kuu yenyewe hakuna aloenda. Ni mimi hapa. Kwa hiyo nikamshauri nikamwambia jitahidi usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Akanambia sawa. Namaliza kuongea naye, kesho ananiambia kuna mahubiri ya dini yako pale. Nikamwambia umeenda na maji. Nilimwambia umeenda na maji. Huwezi kuepusha mpira mguu usicheze nusu saa. Katumbulia huyo hapo. Sasa huyo alokuja pia inabidi tutafute sisi tuliotoka. Tuweze kumpa ushauri viwanja vinatunzwa vipi. Ndio maana hata huyu Timothy mimi mwenyewe nataka nimtafute. Watu waliokuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, mtafuteni Timothy atuambie ili tufike level za kimataifa tunafanyaje? Ili tufike, maana sasa hivi watu wa Bongo Movie wanaambiana, ukiweka subtitle imeenda kimataifa. Ukiweka tu subtitle ya Kiingereza umeweka kimataifa. No, urongo. Urongo. Kuna viwango: production, cha pili casting, cha tatu location, story yako ina relate au story ya mtu pale ina relate na mazingira. Wewe unasema mtu maskini yupo nyuma gorofa linaonekana. Mtu anauza bagia, wewe umeenda kwenye manyumba ya Masaka, unaweza kukuta mtu anauza bagia au muogo mtaani, huwezi kukuta. Sasa mtu anaonyesha anauza bagia mtaani, nyuma kuna magorofa, barabara safi. No. Kwa lazima huyu tumshike Timothy ili tuweze kujua utofauti wa Tanzania. Huu ndio muda wa kwenda kuuza biashara zetu. Huu ndio muda wa kwenda kujitangaza international. Ndio sehemu pekee ya kujitangaza international. Tuache makando kando. Nimeshawajua watu wangu na nitawafesi mmoja mmoja kuambia tuache makando kando, tuonyeshe ushirikiano kwenye hili. Na mimi nitamuomba Timothy tuchague round ya kwanza twende na maproducer 10 watakuandika story nzuri. Tufanye investment, tuwape hela, washuti vitu. Mimi mwenyewe sasa hivi natangaza rasmi kupitia hii, narudi kwenye movie. Nimerudi rasmi kwa sababu tayari platform ipo. Mimi nilikimbia baada ya kumaliza mahusiano, naona naenda TV nalipa tu hela za TV na hivyo ndio ambayo ni ndogo. Lakini sasa hii hapa maana yake hata kizazi changu kita last longer. Mimi hata nikitangulia mbele haki, mtoto wako unamwachia anachungulia tu. Leo subscribe I love you 10,000.
Mpunga wako unaingia. Hebu imagine unavyoenjoy. Yaani movie yako inazidi kukaa, unazidi kuishi. Sasa vitu kama hivi lazima tuvishike. Mimi niishie hapa, nikwambie tu, niwaambie tu Watanzania wenzangu. Tumshike mkono Timothy, tuiunge mkono Tickfah.